KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Mdau wa KASACO Media, karibu kwenye show nambari moja mashabiki kutoka hapa Kasako. Mimi ni Filison Munasile, Profesa Mosi Mwamba burudani, yani ni Sport Zone, na timu yangu imekamilika vyema sana upande wa kuume na ndugu yangu Ruben upande wa kushoto na mtangazaji wa mechi ya leo Rast, oh sorry, nina Ishara Update. Na hisi ameniangalia baada ya kubadilisha jina lake.
Ah, mimi sio rasta kaka.
Ya leo tuna mengi sana kwenye burudani yetu ya leo, kwani final mechi ambayo ni dume sana, mechi ya kiume iliyosubiriwa na wapenzi wengi wa soka hapa Nyarugusu, na itakuwa ni mechi tamu sana, tamu ya soka. Tunakwenda kuchambua kwa uchache sana kwa kipindi cha kwanza, hizo 45 ya kwanza. Endelea kuwa nasi, usitoke, kaa hapo hapo. Jamani, habari ya saizi?
Tunamshukuru Mungu ni mnene sana.
Uko fresh.
Yes, maendeleo vipi lakini?
Maendeleo yapo vizuri kiafya.
Yeah.
Yeah. Ya, final ndo leo, ayawi ayawi leo yametimia.
Yeah.
Yalikuwa mengi sana, kuna watu walipanda milima na mabonde na wakashuka, lakini hatimaye tumewapata wawili zaidi ya timu 20, zaidi ya timu 20, lakini leo kumepatikana timu mbili.
Mbili. Yeah. Timu
Hawa wamefanya nini sana ili tuzipate timu hizi mbili, na wale wengine wamekosea wapi ili wasifike nafasi kama na hii?
kwanza walikuwa bora, huwezi kufika hapa bahati mbaya.
Yes sir. Yeah.
Kuna ubora mmoja tu utakuwa unaushikilia. Aidha kuna mikwaju ya penalty wewe ni bora, aidha kiufundi wewe ni bora, aidha nje ya mechi, nje ya zile 90 wewe ni bora.
Yeah. Yeah, naelewa. Okay.
Kwa hiyo lazima kuwepo na ubora. Hakuna bahati mbaya kwenye final.
Yes.
Hakuna mtu amefika finali bahati mbaya.
Yeah.
Kwamba umeanza makundi, umeingia mtoano, umefika finali, yote ni bahati mbaya, hapana.
Yes, no.
Kwa hiyo kuna sehemu timu zote mbili hizi wamejiset vizuri.
Yeah. Asante sana Brother Ruben, unaweza ukasemaje kuhusu swala kama na hilo? Wote wamefika, waliocheza ni wengi sana, zaidi ya timu 20, lakini sasa hizi tunasema na timu mbili, swala nzima la final. Hawa kipi wamekitumia sana cha kuwazidi wale wengine mpaka watinge hatua kama na hii?
Kwanza inaonekana kwanza timu hizi mbili ni timu ambazo zina nguvu.
Yes.
Zilikutaniwa kwanza zinajipanga kwanza kifedha, kimazoezi, kwa sababu mpira wa saizi ni fedha.
Yes.
Ukikosa pesa huwa hauwezi mchezo wa saizi, kwa sababu bado kunahitaji wachezaji wapate vocha, wapate viatu vizuri, wale vizuri, baada ya mazoezi wale.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Alafu utakuta mambo kama hayo na hayo yanatuma timu nyingi zinashindwa kufika mbali.
Yes.
Kwa hiyo tu tuzipongeze timu za leo kwa sababu ni timu ambazo zimeonyesha ukakamavu ndani ya mchezo, kwa sababu ni mengi wamepitia, lakini wamefika nafasi hii, ni kwamba walikuwa na nguvu, ndio maana wamefika nafasi hii.
Yeah. Ni kwamba leo tunasema ni timu mbili ndio zimefika hapa na tunatakiwa tuzichambue kwa kina sana kwenye hii final yetu ambao ni Alliance the Force, ambapo ni na ndugu yake D1 Umoja. Mechi hii ni mechi dume sana, mechi ya kiume sana, kwani ni mechi ya kuvunja rekodi na wengine wanahifadhi rekodi. Ukienda kwa upande wa Alliance anahitaji kuhifadhi rekodi, ukienda kwa upande wa D1 Umoja anataka kuvunja mwiko wa muda mrefu zaidi ya misimu minne hatunaye, lakini leo anataka aonyeshe kiwango chake kilichokuwa kimejidhatiti. 45 ya kwanza nje ya vyote ambavyo vinaweza vikatokea, unahisi itakuwa ni 45 ya aina gani kwa upande wako?
Kwanza itakuwa ni 45 za moto sana kulingana na kwamba timu zote hizi mbili kila mtu ana ubora wake katika 90 za maangamizi. Alliance the Force yuko vizuri sana katika nafasi ile ya kujizuia.
Yes.
Lakini pia DM Umoja ni mzuri sana kushambulia, ndio maana mpaka sasa ndio klabu ambayo imefunga bao nyingi sana, lakini pia ni klabu ambayo imeruhusu bao nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo wapo vizuri katika nafasi zao. Mmoja ni mzuri sana kujilinda na mmoja ni mzuri sana kwa kushambulia. Kwa hiyo ule atakayetumia udhaifu wa mwenzake haraka ndani ya dakika 45, basi mwali atakuwa ni wa kwake.
Yes. Brother Ruben, unahisi ni 45 ya aina gani kwa upande wako?
Kwanza katika 45 ambayo tutakayoiona itakuwa yenye msisimuko, kwa sababu kwamba ni timu ambazo mmoja ndo anashikilia ubingwa saizi ambaye ni timu ya Alliance de Force, ndo bingwa saizi wa KASACO Cup round ya 3.
Yeah. Yeah.
Na pia amekutana na D1 ambaye ana hamu ya kuchukua kombe la KASACO.
Yes.
Na pia kama alivyosema ndugu yangu hapo Ishara Update kwamba kuna mtu mmoja yuko vizuri sana kwenye kuzuia kwenye beki na mwingine yupo vizuri kwenye ushambuliaji. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa mabeki na washambuliaji nani atakuwa bingwa siku ya leo, kwa sababu ni timu ambazo ziko zimejigawa.
Yes.
Ya, tusisonge mbali sana na kabla sijasoma hii takwimu bwana ya mchezo wa leo na timu zote mbili. Takwimu iko hivi: D1 Umoja jumla ya mechi zote 7 amefunga mabao 8, amefungwa mabao 5, yani ameruhusu mabao 5 kwenye lango lake. Alliance mtetezi wa kombe hili, yeye amecheza mechi 6, amefunga mabao 4, amefungwa goli 1, yani ameruhusu bao 1 kwenye lango lake. Inaonyesha kwamba beki yake ni nzuri sana kuliko safu ya ushambuliaji. Hii mechi ni ya D1 bana, itakuwa ni mechi hatari sana, ambapo yeye safu yake ya ushambuliaji ni nzuri kuliko safu ya mabeki. Lakini bingwa mtetezi Alliance bana, safu yake ya mabeki ni nzuri sana kuliko safu yake ya ushambuliaji. Kwenye madaraka ya Abel Kinwa, hii ni final ya pili Alliance anafika, ya pili ya tatu.
Ya tatu mchezo
Ya tatu anafika Alliance, ambapo D1 Umoja ameshiriki final moja.
moja, hiyo anashiriki final kabisa.
Hajashiriki final kabisa. Kwa tunategemea kuona mechi ya aina gani? Je, mwiko utavunjwa hapa na D1 Umoja ili kuchukua ubingwa yeye kama yeye na kuendeleza ubingwa wake pale alipoishia, au ni bingwa mtetezi kufanya makubwa kwenye mechi ya leo?
Unajua huu mchezo wa leo, kuachana na ukubwa wa finali, bado ni mchezo ambao Deo Umoja anahitaji kwanza kupata ushindi kwa sababu mara nyingi amekuwa akipoteza sana mbele ya Alliance de Force. Lakini pia Alliance de Force ni moja kati ya timu ambayo miaka hivi karibuni amekuwa akifanya vizuri sana na yeye anahitaji kujenga utawala wake wa kudumu kama alivyojenga Jeshi Ambelond back in days. Kwa nafikiri kwamba ni nafasi ya wote kutetea kile ambacho wanacho. Deo Umoja anataka kuvunja mwiko wa kutawaliwa, lakini pia Alliance de Force anataka kuendeleza ule ubabe kwa Deo Umoja. Lakini sasa bado ni mchezo tena wa finali kwamba wote wanamgombania mwali.
Mwali.
Kuachana kila mtu kutetea nafasi yake, lakini bado kuna nafasi ya kutetea finali.
Yes.
Na finali haijawahi kuwa ndogo.
Yeah.
Lakini pia kimbinu, Alliance de Force ni mzuri sana kimbinu kwa kujizuia. Anajilinda vizuri sana. Alliance de Force anacheza kama Waarabu.
Yeah.
Kuna muda anakuachia mpira, wewe cheza tu mpira. Lakini nyavu zangu usihusike.
Niachie.
Wewe niachie nyavu zangu. Wewe tunakuachia uwanja wote, cheza wewe.
Miliki.
Ila kwenye nyavu zangu wewe hautakiwi kujenga utawala. Sasa Deo Umoja pia ni mtu ambaye muda wowote anafika kwenye nyavu zako. Umeona? Kwa hiyo yule atakayetumia madhaifu ya mwenzake haraka, kwa sababu mchezo huu unaamuliwa na dakika 15 za mwanzo. Kutakuwa na pressure kubwa sana. Kila mtu atahitaji ampate mwenzake kwa haraka. Alliance de Force yeye akipata bao anarudi nyuma, anapaki basi na ni mzuri sana. Lakini pia Deo Umoja ili hahakikishie kwamba mwali wa leo ni wa kwake, anatakiwa kushinda mabao zaidi haya mawili kipindi cha kwanza, kwa sababu tunaelewa kwamba stafu yake ya ulinzi ni dhaifu.
Yes. Mawili. Yes.
Kwa hiyo anaweza akashinda alafu bado hilo bao likaja likarejeshwa.
The level scoreboard, yeah.
Ukushaona. Kwa hiyo Deo Umoja anatakiwa ndani ya dakika 45 za kwanza au ameshinda mabao haya mawili. Hapo kabisa mwali atakuwa ni wa kwake, kwa sababu stafu yake ya nyuma sio nzuri.
Yeah. Brother Ruben, tukiangalia kwenye takwimu ya Alliance de Force anachomoka leo uwanjani akiwa na mechi 14 huku akiruhusu mabao mawili tu, ikiwa ni rekodi kubwa sana kuwekwa hapo kambini Nyarugusu, kwani ni nadra sana kuwekwa rekodi kama na hiyo, ambapo D1 Umoja ameruhusu mabao mengi kwenye lango lake kwenye mechi kama na hizo 14. Unahisi kipi inaweza katokea cha ajabu sana katika maajabu ya soka leo hii?
Bo, kabla sijaenda huko ni kwamba nikazie kwenye nafasi ya takwimu kwa maana katika ligi hii ni ligi ya 11 ambayo Mheshimiwa Bemele Kinwa anakwenda kuisimamia. Ni ligi ya 11 na Alliance ameshiriki fainali ndo ya 4 anashiriki, na D1 hii ndo ya tatu, kwa maana ya kwanza ameshiriki na Miracle kwenye uwanja wa ile ya tatu, na pili akashiriki na Club United ya pili, na Club United ya tatu ndo yeye ameshiriki na Alliance. Kwa hiyo kutokana na takwimu hizi inaonekana kwamba Alliance bado yupo vizuri, kwa sababu kwamba ni timu ambayo inashiriki fainali nyingi, kuonesha kwamba wapo wabora. Na ubora sasa hivi tunaangalia kwenye mabeki, kwa sababu ni watu ambao wanalinda lango vizuri. Kwa hiyo D1 hawana nafasi ya kulinda lango vizuri. Utumiaji wao sana wanaanza katikati kushuka. Kwa kwamba hii inaweza kumpa Alliance nafasi. Labda tuangalie, labda kocha atakuja na mbinu zingine ili kwamba kuepukana na ubovu sana wa mabeki zake. Labda ameongeza nguvu za ziada kwenye mabeki zake, kwa sababu tumemzoea Luba ambaye ni beki mkongwe, lakini kwa sasa hivi kwa ile mikiki mikiki purukushani ya washambuliaji wa Alliance wana hali zile za kupenyeza penyeza, hawana nguvu zile za kutumia sana, lakini kama alivyosema Ishara Update, wanatumia akili sana kuliko nguvu. Kwa kwamba Timu ya D1 wanatakiwa wawe makini sana kwenye safu yao ya ulinzi. Pia ni kwamba kwenye msimu huu tunaangalia nani ataibuka mechi ya leo.
Yes.
Lakini tumeangalia kwenye mitandao ya kijamii walio wengi kura kama vile zinalingana.
Wote wanagawa.
Wanagawa kura.
Yeah.
Kwa hiyo tunashindwa saizi tumpe nani, tumpe nani, lakini ndani ya dakika 90 muda si mrefu hapo tutaona matokeo mazuri.
Ishara update ambayo utashika mic leo kuwatangaza miamba hiyo miwili, japokuwa jana yalikutokea jasho yakutokea puani. Sio tabu sana. Ni kwamba umesema kwamba Alliance de Force ana tabia kuwa kama Mwarabu vile, aiza ameiga style za Mwarabu. Unahisi leo anaweza akamwachia D1 mpira acheze na asiumiliki yeye kama yeye?
Sijui kocha atakuja na mbinu gani, lakini kulingana na kile ambacho tumekuwa tukikiona siku nyingi sana, labda kocha aje na wachezaji wapya wageni tofauti na wale ambao sisi tunawazoea. Kwa sababu staff ya ushambuliaji wa Alliance de Force ikiwa kwamba hakutaongezeka mtu mwingine ambaye sisi tunamfahamu, basi hakutakuwa maajabu. Kwa sababu pia wanacheza na timu ambayo ni wazoefu kwanza wa pressure, ni wazoefu wa michezo mikubwa kama hii.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wanajua namna gani ya kuhandle pressure. Kwa hiyo nafikiri kwamba Alliance de Force labda kusajiliwe mchezaji mwingine, lakini kwa wao tunawajua sio wabovu, lakini hawawezi kuwapatia pressure sana mabeki wa Deo Umoja, hata kama Deo Umoja ameruhusu mabao mengi.
Hapo hapo Ishara update ni kwamba nikikumbuka mifumo kidogo ya mkongwe Zinedine Zidane, kuna style alikuwa afanya kama ukizuia wewe na mimi nazuia, ukija na mimi nakuja. Kwa sababu ukiangalia kwenye mechi fulani za D1 Umoja kuna muda fulani naye alipana mipira. Tukiangalia kwenye mechi ya dhidi ya mtani wake Bilombe aliachia mpira akawa na mabao yeye, mechi ya Fizira aliachia mpira akawa na mabao yeye. Kwa kuna mechi fulani fulani pia naye anaweza akazuia. Unahisi wanaweza wakalingana kwenye mifumo?
Nafikiri mechi hizo ambazo Deo Umoja alipaki basi ni kwa sababu ya pressure ya mchezo huo na uhitaji mkubwa sana.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Deo hawezi kupenda kwenda penalty na Alliance de Force kwa sababu Alliance de Force ana takwimu nzuri sana kuna mikwaju ya penalty kuliko Deo Umoja.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo michezo kama vile aliocheza na Josh Ambilombe ililazimika kwa sababu Josh Ambilombe alikuwa na wachezaji hatari sana. Umeona? Kwa hivyo mbinu aliyoitumia ile mbinu sidhani kama inaweza ikamlipa dhidi ya Alliance de Force. Kwa sababu Alliance de Force wana wachezaji ambao ni hatari sana. Pale katikati kuna Dona, kwa hiyo ukimwachia nafasi kuna Toni Kroos, ukimwachia nafasi, lakini pia ukimwachia Mikalos, ukipatia nafasi ya kupaki anaweza kufanya lolote lile ambalo anaweza. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa leo ni mchezo wa DE kuhitaji matokeo ya haraka kuliko kitu chochote kile.
Yes.
Asipaki, ashambulie kwa sababu ana wachezaji wazuri. Ana Lebon, ana Sadiki katikati, ana Rodrigo, ana Emedi.
Yes.
Kwa hiyo wachezaji ambao ndani ya dakika 15 wanataka kupatia matokeo mazuri. Na 45 akizimaliza kwa tofauti ya bao 2 apewe mwali.
Brother Ruben, ni kwenye 45 ya sasa hivi unahisi nani anaweza akaibuka mshindi?
Kwa katika dakika hizo 45 kwanza tutaangalia mfumo ambao tutakaotumia, kwa sababu kwamba mfumo walionao wote wanakuwa na tabia zile za kupaki.
Yes. Yeah.
Wanalinda mabeki kwa sababu D1 ni wabovu kwenye beki, watazidi sana kuongeza nguvu nyuma.
Yeah.
Alliance nao wakiona wana nguvu sana kwenye beki wataongeza nguvu mbele. Kwa hiyo tunaona hapo kuna changamoto ambayo itakayotokea pale, kwa sababu kwamba ni watu ambao wana mifumo ambayo haizoeleki sana. Yaani inabadilika mara kwa mara baada ya, yani pressure ya mchezo ndio inabadilisha mchezo. Kwa hiyo tunaangalia dakika hizi 45 tunampa D1 kipaumbele kwa sababu yeye hana beki nzuri ya kumudu wale washambuliaji wa Alliance, licha kwamba hawana nguvu sana lakini wana mbinu nyingi za kupata bao.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba tutawaangalia ndani ya dakika hizi 45 kipi watakachofanya. Wakishindwa ndani ya dakika 45, Alliance watakuwa na nafasi nzuri ya kutumia ile beki kwa sababu itakuwa imeshachoka.
Update Ishara, nikikumbuka mchezo kidogo hapo nyuma UEFA Champions League, Barcelona dhidi ya Inter Milan. Ukiangalia kwa makini Barcelona hana beki na hana goalkeeper, kwa hiyo ilibidi aruhusu magoli kwenye lango lake. Inter Milan ana beki lakini aliruhusu bado. Takwimu za leo ni kama za hao watu wawili. Kuna mtu ana beki na mwingine hana beki kabisa. Unahisi mchezo leo unaweza ukatoa GG?
Jiji ni uhakika.
Yeah.
Ya, Jiji ni uhakika kwa sababu ya kile ambacho tumekiongea kwamba safu ya ulinzi ya Deo Umoja si bora.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawasaidia sana watu wa Alliance de Force.
Yeah.
Lakini pia ukizingatia safu ya ushambuliaji ya Deo Umoja ni nzuri. Kwa hiyo uhakika katika lango la Alliance de Force kutoboka, huo ni uhakika. Lakini pia upande wa Deo Umoja na wenyewe pia watatoboka.
Yeah.
Sawa. Lakini ili Deo ajihakikishie kushinda, ashinde 45 kwa bao 2. Kwa ushambuliaji wa Alliance de Force hana nguvu kurejesha bao 2. Siamini hilo.
Karata yako kwa leo.
Kipindi cha kwanza naye umoja bao hizi 2.
Bao 2. Brother Ruben, tumalizie na karata yako.
Ushindi kwa Alliance.
Alliance.
Full time. Full time.
Bana, hii ni Sports Zone, tumepewa nguvu na Kasako Store inayopatikana Kigoma. Ni Yesu, umesikia vyema sana. Ishara update. Leo atakuwa na mic ambayo nimeshikilia kwa mkono, yeye ndo atakamua sheria 17 kama zimetafsiriwa vyema na mwamuzi au kakosea sehemu au kuna watu wameumizana vitu kama na hivyo. Ishara atakupa kwa sauti nyororo sana, sauti nzuri sana. Upande wangu wa kulia nilikuwa na Ruben, ndo tunamaliza Sports Zone hii ya 45 ya kwanza. Tukutane kwenye 45 nyingine ambayo inakuja hapo. Bana, usitoke hapo hapo, mambo mazuri bado yapo hapa hapa. Yalisemwa sana lakini leo hatusemi tena, kuna subiri masaa machache, dakika chache sana ili tushuhudie mchezo na nani aibuke bingwa. Asante sana, endelea kuwa nasi.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.